Klabu ya Simba imekamilisha usajili wa mchezaji Yahya Mbegu kutoka Ihefu. Yahya Mbegu ni mmoja kati ya walinzi wa upande wa kushoto ambaye ametua, kwa mujibu wa taarifa zilizokuwa zinaelezwa zinasema kwamba ametua Msimbazi kwa lengo la kwenda kusaidiana na Mohamed Hussein Zimbwe ambaye kwa muda mrefu amekuwa hana msaada wake wa pembeni wa kuweza kumsaidia ili aweze kufanya vizuri. Kwa hivyo klabu ya Simba iliona ni vyema kama wakimchukua beki huyu wa kushoto Yahya Mbegu aweze kushirikiana pamoja na Zimbwe Mohamed Hussein katika michezo mbalimbali msimu ujao. Tunapotazamia msimu ujao wa mwaka 2023-24 ni moja kati ya misimu ambayo timu mbalimbali na klabu mbalimbali zimepania kuweza kufanya makubwa katika michuano mbalimbali, hususa ikiwa ni pamoja na baada ya kuona kwamba klabu zetu za timu ya Simba na Yanga zinaweza kufika mbali kupitia mfano wa klabu ya Yanga ambayo ilifika hadi hatua ya fainali mashindano ya shirikisho CAF. Kwa hivyo kuongeza nafasi kubwa na uchu wa kuweza kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ikiwemo hiyo. Kwa hivyo kwa upande wa ligi kuu, upande wa Yanga na wao wanasema kwamba wapo vizuri na mambo yanaenda tu vizuri. Kwa upande wa Simba bado tetesi zinaendelea. Bado tunamsubiria hivi karibuni. Klabu ya Simba pia imetuma dili kwa Dayo Issoufou Dayo ambao ni raia wa Burkina Faso anacheza RS Berkane. Ni moja kati ya ofa ambazo wamezituma beki huyo ambayo wanamtaka pia aweze kuwepo katika klabu ya Simba. Pia taarifa zinaeleza kuwa Simba wanasema issue ya Onyango kwamba Onyango mkataba wake unaendelea tu, kwamba baada ya kuwa taarifa zinaeleza kuwa kwamba Onyango katuma barua ya kuweza kuomba mkataba wake uvunje. Ahmed Ally afisa habari alikanusha na kusema kuwa Onyango bado tupo naye hadi mkataba wake utakapoisha. Bado tetesi zinaendelea. Klabu ya Simba, klabu ya Yanga pia inamtaka Zoglan aweze kushika namba 6 ala ya huyu wa ASEC Mimosas. Tetesi bado zinaendelea. Basi sina la ziada kwa leo, na ndio Juice Report, tukutane muda na saa mwingine.